Feni mwanzo mwisho, ndio hiyo forced, tumezungumzia forced incubation. Kwa feni inawaka muda wote. Hizi hapa.
Kwa hiyo hapo samahani, hiyo feni umewashia wapi?
Yes.
Maana nimeona hiyo nani imeingia moja kwa moja na feni inatakiwa ingie moja kwa moja.
Nini? Feni nimeweka hivi makusudi kwa sababu sijaweka nani cha feni. Nishawekaga hivi kwamba mtu akajisahau kuwasha feni. Ushaona? Na mimi ishanitokea, kwa mfano nilikwambia huko Ikwiriri ni chuo cha maendeleo nani? Kwa sababu ile ni ya gesi. Nilisahau kuwasha feni. Gesi ikawa moto umewaka wa gesi. Mwisho wa siku joto likawa kubwa ikaniunguzia feni. Ikawa ni hasara zingine. Sawa? Kwa hiyo ndio maana nimeweka hivi makusudi, kwa maana ukiwasha mashine feni ishawaka, kwa sababu feni inawaka, inabidi wake muda wote, siku 21 zote feni inawaka tu. Sawa? Kwa hiyo ikawa hamna namna ya feni kuwekea switch. Hii inasoma unyevunyevu na temperature nyingine hapa. Sawa? Hiki ndio controller kwa ajili ya control temperature. Sawa? Ambao hii ndo tuna set sasa. Sawa? Ehe. Hizi switch hapa kuna ya taa, sawa? Na kuna ya egg turning. Kwamba ina maana nikiwasha mayai yatakuwa yanageuka, ile tulikuwa tunafundishana.
Inageuka.
Kwa hiyo tukianza temperature ina maana tuna set hapa, sawa? Hii hapa ni lower limit ambayo tunaiweka, hii ni upper limit ambayo itafika ikate. Tulisema temperature ni 37.5 labda mpaka 38 hapo. Sawa eh? Inaweza ikazidi ile tuna ile inaita backlash, ikazidi 38.5, sio mbaya mpaka nukta tano. Na inaweza ikawa inaenda chini, inaweza ikapungua pia. Kwa hiyo ni range ya temperature, sio point of temperature kwamba 37 inakuwa hapo hapo, hapana. Na inatofautiana controller na controller kupata hiyo temperature exactly. Kuna precision ya controller inategemea na sensors, sio? Kwa mfano hii tuna set sasa. Hii hapa ina read hapa ni actual temperature ambayo iliyopo. Kwa hiyo kwa sasa hivi temperature iliyopo humu ndani ni 31.1 nukta sita.
31.6.
Hii out hii inakuonyesha kwamba iko on heater, inawaka heater, sio? Kwa heater inawaka, ina maana temperature inakuwa inapanda.
Panda. Increase.
Ehe. Yenyewe iko imesetiwa 25, ndio ile inavyokuja kabla haijasetiwa huku inafika 40. Sawa? Kwa hiyo wewe sasa inabidi ndio uset. Kwa hiyo kuset tunabonyeza hii alafu tuna hold, sio? Alafu tunatumia hizi arrow down and up ku change hiyo reading yako. Kwa hiyo nikibonyeza na ku hold imeonyesha 25, inanipa option ya kubadilisha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nabadilisha sasa baadaye 25, 25 napandisha mpaka 37.5. Unaelewa? Imezidisha, kwa ngoja nishushe 37.5. Ukiacha itapick hiyo value, ina save, sawa? Tayari. Na maana ukibonyeza huku ni hiyo figure yako. Sawa? Tunakuja huku sasa tuna set the upper limit, sio? 40, kwa hiyo tunaishusha sasa. 37.5, 37.8. Sawa hapo eh? Tayari imepiki. Kwa hiyo hii itapanda, limit ni 37.8 ili heater izime. Lakini kuna kuwa na ile backlash, kwa kuwa imezima bado momentum yake na inakuwa inaendelea. Tunaelewana? Itapanda baadaye inashuka. Sawa? Na ikishuka mpaka 37.5. Kwa hiyo range yetu ni hapa 37.5 kwa ngapi?
37.
37.8. Sawa eh? Ehe. Tunakuja huku sasa. Tuna set timer sasa kwamba baada ya muda gani inageuka hivi hivi, ni baada ya saa moja na nusu. Sawa? Sasa kupata hilo lazima uwe na nani yako. Mimi ningeweza kuset tu moja kwa moja. Tunakuwa na hours tuna set, kwa maana labda 0.00 On and off. Sawa? Program ya kwanza 00. Baada ya saa 1:30, kwa hiyo hapa itakuwa 1:30, sio?
30.
Tunakuja tena hapo mpaka saa 1:30 itakuwa saa ngapi?
Hapa si 00 hizi itakuwa 1:30.
Ndio, baada on saa 1:30, off ndio imekuja hii hapa. Kuja huku saa 1:30 tena. Sawa eh? Kwa hiyo itakuwa saa ngapi? Saa 3.
Saa 3 itakuwa.
Huku itakuwa saa ngapi?
Saa 4 na
Saa 4:30.
4:30. Kwa ya 3, ya 4, 5, 6, 7, mwisho 8. Haya, kwa hiyo ina maana hapa 3, kwa hiyo itakuwa 6,
saa 6.
9,
Itakuwa 12.
2.
12,
15.
10 itakuwa saa 3 tena sijui.
15. Ndio hivi 24 hours kwa 18.
Yes. 18. 21.
Haya, huku ni 3 hivyo.
Saa 7:30.
7:30 eh?
Saa 10:30. Yeah.
10:30,
Itakuwa ngapi?
13.
13.
13.
16, sio?
6.
Alafu 19.
19.
Alafu
Itakuwa
22.
22.
19 hapo au 21.
Itakuwa 21.
21:30.
21 neti. Sasa tutatumia 1:30 tena.
21.
Hapa 21 neti.
Tunaona?
Nimekosea basi eh.
Eti
7:30.
Mhm.
Hiyo unajumlisha 3 unapata 10:30, 13:30. Ina maana wapi?
Hapa ndo tumekosea. Ili hapa kujumlisha 1:30 tena. Baada ya lisali 1:30.
Yani kitoka hii 9 unaongeza 1, 10:30. Hii 13:30. Hii 16:30. Hii 19:30, 21.
Kwa hapa itakuwa tukijumlisha tena 1:30 itakuwa 22:30.
Ndio hicho.
22 na nusu. Nikosea.
22:30 ni hapo. Sawa? Kwa maana inayofuata itakuja huku. Sekwe na nani? Si ndio? Na hii inakuwa kwa siku zote 24 siku zote, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu hii control unaweza ukaseti labda juma ngapi nifanyie hivi, juma ngapi nifanyie hivi. Kwa sisi tunavyo set, tuna set day zote za wiki, Monday up to Sunday. Sawa? Lakini unaweza ukaseti wewe mwenyewe tofauti. Yaani hii inatumika sehemu nyingi, sio? Kwa maana sasa tuna feed hizi data. Sawa? Haya. Unabonyeza kitufe hichi hapa ni cha reset. Then hii hapa, sawa. Kubonyeza hii hapa reset, inakuja 00. Si ndio? Nikibonyeza moja imeleta program, nabonyeza day, sawa? Ni 00, sibonyezi hawa huku minute 00. Nikibonyeza tena program inaletea ile the one off ambao tunasema nabonyeza day, Monday, Tuesday zote zinaonyesha. Alafu nabonyeza hawa ni saa 1 minutes nusu. Sawa, tumemaliza program ya kwanza. Nikibonyeza tena program namba 2 ina maana day, sawa, hour ni hii hapa sasa. Hii saa 3. Oho. Uzuri hata ukikosea unaendelea kubonyeza mpaka irudi upate namba 3. Sawa? Nikija minutes 00, sio? Namba 2 tena. Day, naelewana hapo?
Sawa sawa.
4:30. Huku nusu saa.
Day imekuja 4:30, 6.
Kwa hiyo ukiwa unataka kuseti saa unabonyeza day.
Eh?
Kwa sababu naona unabonyeza day.
Day Day nimeweka kwa maana siku zote za wiki. Umeona? Wewe kwa tumalize kuseti hii. Day na maana siku zote za wiki, Monday up to nani? Hawa saa tumetoka saa 6 kamili, 7:30. Nusu saa. Minutes nusu saa. Namba 4 9. Day naongeza 9, 9 kamili. Namba 4 day 10:30. Namba 5 day 11 inakuwa. Namba 6, namba 5 tena day 13:30. Day 15. Day 16:30. 6, 16:30, 18.
Utaandika hiyo.
Tutaandika tunapatiwa
Hmm? Ah, nani?
miaka mmoja
Kwa nini?
Ndio kuunguza mayai yote pio.
tunaunguza sana
Kichwa mbaya.
Haki ya Mungu, tray zima linaungua.
tutangira katasi yani
Aliungui.
Ah.
atukati
Angalia.
Hapa hamna kitu bwana sasa.
Atukati ili
Hapa si ndo set ndo moja kwa moja hiyo tena.
hivyo kwanza tusete maana
Unatusetia eh? Ah, labda hivyo. Tuseti wenyewe. Mbona mwili?
mama
Msikize senu. Senu nataka mayai yote hayo.
Ah, gwiliji huyu.
wekasema gwini watoto wote wamekauka.
Mm.
Na mtaji wa kwanza ukiua basi kichwa kinachanganyikiwa.
Aleticha tukacheka tutaumia aweza kuomba kuja kila wakati
Kuna mtu kalisusa jumla.
Ah, kabisa na namba yako tunaichukua.
watu wenyewe wazee sisi
Kuna mtu kalisusa jumla anataka tu kuweka tena mayai
Eh?
bwana
jirani.
Kaunguza.
Ah, vibaya. Ndio kama naangalia.
Hapa hata mimi nimeshaona dalili.
Alitaki kabisa.
Nikimaliza naweza nikafunga. Sawa.
Wapi?
Ah, nabonyeza hiki hapa, si nimeweka auto eh.
Hapo.
Mm.
Sawa.
Sasa.
Ehe. Sasa hii tushaiset manake hizi timing zote. Kwa kila baada ya saa 1:30 hii itakuwa itageuka.
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa mfano hapa siko iko hivi, sio?
Mm.
Kwa baada ya saa 1:30 itarudi huku.
Imeshabadilika.
Kweli.
Oh.
Ndio?
Mm.
Eh.
Imegeuka.
Sawa eh? Sasa hizi mashine ndogo tunatumia advantage kwamba yani consumption iwe ndogo ya power. Sawa eh?
Mm.
Ehe. Kwa maana ukuta hii kama ya kwako umetumia umeme wa shilingi ngapi? Hata hujui.
Nini?
Huu sasa itotolesha?
Huyu mwana mtoto tumesha.
Mm.
Wa TANESCO ule. Hamna mita pale. Pale hamna mita.
Hivi nataka tujue na umeme.
Natakiwa.
Mashine zingine mafundi wengine umeme zinakula.
Asi si umeme la bure sisi. Tunaona kama la bure.
Ina maana kama labda ile ilikuwa watts 100, sio? Heater. Kwa watts 100 0.1, sio? 0.1 watts times effective working hours, kwamba unaangalia heater inawaka muda gani, sio?
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo maybe labda on inachukua dakika 5, off dakika 5, au inaenda on off the same. Kwa ina maana tuna masaa 12 effective working hours. Mashine heater imewaka masaa 12 on full time. Kwa hiyo utachukua labda 0.1 times 12 unapata 1 point, kwa hiyo karibu unit moja labda kwa siku. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mara siku 21 unapata unit 21 kwa mwezi mzima. Shilingi ngapi hiyo? Labda sijui 10,000, labda sisi tunapigwa 345. Mimi nalipiaga hivyo. Nalipa unit mbili na 2.9 kwa shilingi 1000. Karibu 340 unazidisha hapo. Unapata gharama pesa ambayo umetumia labda 9,000, 10,000. Sawa?
Mm.
Eh. Imekata.
Yeah.
Mm.
Hiyo inapanda.
Ah, imekata. Si taa mzima.
Yeah.
Ah, hii ya huko
Hiyo hita eh?
Yeah.
nzima hii.
Hiyo ita imezima.
Hii hapa. Hii tunazungumzia ile backlash.
Temperature.
Hii ndio temperature.
Mm.
Heater imezima hapo lakini. Kwa hiyo ndio hiyo off tumeizungumzia. Kwa hiyo sasa hiyo off, how efficient your body itakaa muda gani, na hesabu time mpaka irudi. Kwa hiyo ukipata hiyo ndio utaweza kujua kwamba on muda gani, off muda gani. Kwa hiyo ina save umeme muda gani. Maana mashine zingine on muda wote tu on on. Kwa hiyo umeme unatumia mwingi. Sawa? Haya. Hii inasoma humidity. Nilieleza, sio? Humidity nasema ni 59. Sawa? Kwa hiyo it's okay. Haya. Temperature na hii inasema 37.3. Sawa? Lakini hii inatumia kwa ajili ya kusoma humidity. Haya. Hizi taa hizi lazima uziwashe kwa sababu ya egg turning. Sawa? Kuna sehemu ya taa, taa sio lazima. Taa utawasha siku ya vifaranga labda vimeanguliwa, au wewe unataka uangalie tap maji yapo ndani, umeona? Ndio utawasha taa. Lakini taa tunazotumia hii unaweza kutumia sawa, hata watts 100 unatumia, lakini sio kuna joto. Wewe unajua wewe mwenyewe, sawa, utakugusa mama.
Mm.
Sawa? Wewe unajua kwamba usiache on. Ukiacha on kwa kuwa haijakuwa connected na controller, itapandisha joto sana. Utakaanga mayai. Sawa.